Vipi habari zenu?
Salama sana.
Naam.
Na wanadamu ni mmoja,
Ni nani?
Nani?
mwanadamu
Muhammad haiko hapa.
Pia
Kristo Yesu.
Ngoja, ngoja,
Kwa
msomaji,
ngoja, ngoja.
hivyo namaanisha Yesu ni Kristo.
sisitiza
Sasa.
Hiyo maandiko, usiruke zingine.
mwanadamu.
Wachia tu hapo.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Nani?
Ngoja, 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 ngoja.
Nani? Sawa, nani?
Mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu
Mwanadamu.
Nani?
ni Kristo Yesu.
Hapo hapo, nani?
Sasa mimi ningengoja kwako uniambie
Nani? Usiruke neno.
Unajua ni kwa nini nasema
Usiruke neno.
kama
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
mimi kwako ningetaka kusikia.
Usiruke neno, pastor.
Sikiza.
Pastor, usiruke neno.
Sitaki kuruka.
Unaruka.
Sitaki kuruka.
Unaruka mwanadamu. Mwanadamu. Unamuona? Haya, njoo hapa. Wewe ndo haya, subiri, njoo hapa.
sawa, mimi niko sawa. Usinishike. Tulia.
Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu.
Sasa mimi nataka nyamaza. Wewe ushajenga hoja kwa muda mrefu. Unaweza niachia pia niongee sasa. Wewe umeshaongea sana, umetawala muda wote. Sasa mimi naweza anza pia alafu nitakuwa nakuuliza maswali.
Sasa tunaanza fresh.
Yeah. So, si kuanza, tunaendelea.
Kwanza tuambie unaitwa nani?
Kwa sababu kama ni kuanza inamaanisha tena utatawala hiyo mdahalo mzima.
Tunaendelea.
Si umeongea for the last 1 hour nimesimama hapa.
Okay, sawa. Sikuongea peke yangu.
Lakini umekuwa ukitawala. Sasa mimi ndio nitaongea, wewe nyamaza.
Si mic ni yangu, lakini nakupa mic. Shika. Shika mic. Hebu tuambie. Hebu tufundishe.
Sasa sawa. Nataka nikufundishe.
Mimi Muislamu, wewe Mkristo.
Unataka kuwa Mkristo. Unataka
Mtu akitaka kuwa Mkristo, hebu tuambie Ukristo, wapi Ukristo ni dini ya Mungu?
Sasa unataka kuwa Mkristo. Lazima uweze kuelewa jambo moja kwanza. Wewe ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi nimekuonyesha katika Mwanzo, mwanadamu alianguka kupitia kwa kukataa kutii neno la Mungu. Baba wetu Adamu akaweza kufanya nini? Akakula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwanadamu akaanguka. Kwa hivyo ilikuwa ni mpango wa Mungu kutafuta njia ya kumkomboa mwanadamu. Na hii njia imekuwa ndefu. Katika kitabu cha Agano la Kale nzima, ukianzia vitabu vya kwanza 5, Mungu amekuwa akijaribu kurudisha njia za kufundisha mwanadamu kwamba kumbe damu ndiyo inaondoa dhambi. Soma mambo ya Walawi. Walawi 17:11. Huwezi tafuta Walawi hapa. Hii Biblia ni yetu. Unaangalia huku.
Biblia ni
17:11.
Walawi 17.
Mshikie basi.
Walawi 17:11.
Naam.
Inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Mtu yeyote akija akikudanganya kwamba kuna njia ingine dhambi inaweza kuondolewa kando na damu, anakataa maandiko haya. Kwa sababu haya maandiko yanasema Mungu ametoa damu kama njia ya pekee ya kupatanisha nafsi ya mwanadamu na yeye. Kwa hivyo ikiwa mtu yeyote atakuja, iwe ni nani, kama sio kwa njia ya damu, dhambi haiwezi kuondolewa. Ndio sababu tulikuwa na mbuzi, kulikuwa na njia ya mandama, zilikuwa zinachinjwa, inachukuliwa damu inawekwa kwa madhabahu kama njia ya kufunika dhambi ya wanadamu. Na sasa hayo mambo yalikuwa kivuli. Kwa sababu gani? Wewe ni mwanadamu, umetenda dhambi.
Na usifunike hilo andiko lake.
Ama unaweza uliza kitu kama unataka kuuliza, kwa sababu mimi ndio natawala haya maandiko leo.
Endelea, endelea. Endelea. Wewe tawala alafu nakuhoji.
Sawa. Kwa hivyo njia ya kuondoa dhambi ni nini? Damu. Tunakubaliana wote hapo kulingana na haya maandiko? Unakubaliana nayo?
Endelea.
Si wewe, si tufundishe
Haya. Kwa hivyo damu ikawa ni njia ya kuondoa dhambi ya mwanadamu. Kwa hivyo Mungu akaangalia katika jamii hiyo, ilikuwa ni kivuli tu, haingeweza kufunika dhambi kikamilifu. Hiyo ndio sababu Biblia inasema walikuwa wanafanya mwaka baada ya mwaka. Mwaka huu anafunika dhambi ya mwanadamu kwa mwaka mzima. Uliza.
kidogo.
Umesema kondoo zilikuwa zinachinjwa na ndama.
Naam.
Unamaanisha dhambi ya mwanadamu inaoshwa kupitia kondoo ya mnyama?
Naam. Wakati huo Mungu amesha, unaweza sema tu.
Msaidia? Naweza kusaidia? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa tutaanzia hapo Genesis chapter 1 verse 2.
Kuna andiko hapa, kuna andiko hapa.
Ndio nataka tu wampeleke through. Sasa hiyo yenye Mungu alisema, hiyo dhambi yenye tulikuwa tunaongelea, hiyo dhambi ilikuwa usherati. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Unaona?
Hakukula tunda. Na hiyo ndio maana the moment alichukua hiyo tunda alijua ako uchi. Walilala. Sasa shetani alikuwa na mwili kama ya binadamu, akadanganya Hawa, mnaona? Sasa venye akadanganya Hawa akazaa, mnaona? Sasa Kaini, hiyo ndio maana Kaini anaitwa mwana wa shetani, yule wa muovu, mnaona? Sasa venye Abel alikuja, venye Adam alikuja akamuuliza, we umefanya nini? Sasa kumwambia venye kitu amefanya, akamwambia kuna venye nimeonyesha tunafanya hivi, na sasa hiyo ndio dhambi. Sisi wote tumezaliwa kupitia dhambi, mnaona? Sasa hatuendi.
Na usiondoke,
Sasa Isaiah 9:6 Isaiah 9:6 inaonyesha kwamba dhahiri shairi ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Inasema kutazaliwa, fungua Isaiah 9:6.
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Baba wa milele,
Majina.
Baba wa
wa milele, Mungu mwenye nguvu.
Mungu mkuu.
si mwana wa,
Tutakuja huko, si ataitwa, ataitwa.
hapana, si tumesema si mwana wa Mungu, Mungu mwenye nguvu.
Huu ni utabiri, sio mwana wa Mungu.
Mungu mwenye nguvu.
Haya,
Na tuendelee, hii ya mwisho ni so umesikia Baba milele. Ndio maana tukienda hapo kwa John chapter 16, wafuasi wake, hapana, John 16, wafuasi wake wanamwambia, "Baba, si tuonyeshe Baba, tunataka tuonyeshe na tutosheke."
Kristo. Oh, John 16. Holy Spirit. Baba na tutosheke.
Unaona?
Aha.
Akamwambia, yani nimekuwa na nyinyi wakati wote.
Nimekuwa na nyinyi wakati huu wote.
Na ukisoma hapo Isaiah 45 utaona kwamba Mungu
unajua
Wacha ubiri, wacha seme.
anasema I am the God that hidest thyself.
Umempea nafasi
sawa, unajua usiondoke rafiki yangu, unaitwa nani?
Evans.
Evans, na ni Mkristo
Ndio.
kabisa huyo.
na ameokoka, amesema Bwana asifiwe. Sasa huyu alikuwa anataka kumsaidia huyu kidogo, lakini naona amekuja na mada mpya ambayo inatakiwa ijadiliwe. Maana amesingizia Adam na Hawa kwamba Hawa alienda kazini na shetani, aliposikia ile tunda ni tamu akaletea Adam, akamwambia we unajuaje mambo huku sio vile ulikuwa unafikiria. Kwa hivyo tulia hapo. Wewe umetoa andiko la damu kwamba msifanye nini?
Yeah, naam. Dhambi haiwezi kuondolewa bila damu. Kwa hivyo damu imekuwa ni njia yenye Mungu amefanya kwamba mwanadamu akaweze kuwa kutakaswa.
Shika hapo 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 hapo.
Na katika kitabu cha Waebrania, naam.
Mimi na simu niambia, oh, sianze hapa, anza hapo juu.
Sema tu.
Sasa wewe lengo la kutoa ile andiko hata umepotosha maana yake. Kwanza inakupiga wewe. Wewe unapenda mutura?
Nini?
Unakula mutura, unajua mutura?
Nimekwambia haya ni mambo, sikia hiyo ni swali.
Swali tu, swali tu.
Sasa mimi sikuli mtura, lakini nataka kuambia kitu kuhusu, najua
Oh, unapenda mutura? Okay, sawa. Soma kwanza hilo andiko amenitolea. Soma hapa. Kisha mtu awe yote wa nyumba ya Israeli,
au miongoni mwa hao wageni waketio kati ya atakayekula damu ya aina yoyote, nitaikunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu.
mtu atakayekula nini? Kwa hivyo Mungu hataki mtu anakula nini?
Damu.
Na wale wanaokula mutura wanaweka na damu ndani yake, Mungu atakunja nini?
Sasa wachana na hiyo.
Ndio maana
Sisi hatuwezi wa mtura. Nataka unisikie.
ili andiko lilikuwa
Kuna jambo unajua sasa huyu anajaribu kunipotosha.
linakataza kula damu.
Ndio nasema sikatai.
Yeye alikata katikati ili imfae yeye.
Wacha niendelee. Nataka kuendelea. Wacha, si unaona mambo ya mtura inaenda mkando. Nataka kuambia kitu.
Unajua ni kwa nini?
Sikia, sikia usikie.
Rafiki yangu sikiliza.
Mimi ndio ninatawala mjadala. Unaanza kuitake over ya nini?
Ni wewe. Sikizeni, subirini, subirini.
Ungeniachia nimalize. Alafu nikuachie.
Sinaona, subirini, subirini. Nafasi ni ya huyu.
Sijasema. Na nimesema haya mambo ni kivuli.
Nafasi ni yako. Hebu Qurani 5.
Hii ni kivuli. Mungu alianza kuonyesha kuanzia mwanzo jinsi anaweza kupatanisha mwanadamu na yeye.
5:1. Haya.
Kabla Yesu hajakuja ama damu ya Yesu, nataka ajue damu ya Yesu inakujia wapi. Kwa sababu tumeanza na damu ya ndama, damu ya mbuzi, damu ya kondoo, kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta njia ya kutuletea kivuli ya kuweza kujua, je, damu gani itakuwa kamilifu itaweza kusafisha mwanadamu milele na milele. Ndio sababu
5:3 Qurani.
na ndio tunaona Biblia inasema walikuwa wanafanya mwaka baada ya mwaka.
Wacha kwanza asikiza sasa. Qurani 5 aya 3.
Sasa shida umenivunjia mada.
Na kurudishia maiki. Maiki si nilikupatia kwanza ukashika mwenyewe. Lakini ulivyokata andiko nilikuwa nataka uanze hapo juu ndo tujue madhumuni ya ili andiko.
Qurani 5:3 inasema Bismillahirrahmanirrahim, mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
Mumeharamishiwa nyamafu kula mizoga mizoga na damu kula damu, haramu katika Qur'ani, haramu katika kitabu cha Walawi.
Hata sisi hatukuli hizo.
Nani? Nani?
Sasa wewe unanijua?
Oh, wewe sema, wewe sema, wewe usiwasemee hawa.
Mtu unatoka gani? Sisi hatukuli vitu imekufa kufa.
Nani?
Wewe unaweza kula, wewe unaweza kula unaona vitu wanatudharau.
Wewe. Wewe. Hebu subiri. Hebu subiri. Hebu sikiliza. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Wanakataa sisi kwenye point.
Njoo hapa. Sikiza.
Hatukuli vitu imekufa kufa.
Nisikize. Subiri. Mnamwona huyu? Mnamwona huyu eh? Huyu kuna kitu amesema huyu kunyuma. Unaitwa nani?
Mimi
Sijui kama mnamwona vizuri.
Na sasa
Unaitwa nani?
naitwa Kisaka.
Kisaka. Huyu amesema hawali damu. Na ukasemaje?
Mi nakula damu.
Na mzoga mnyama aliyekufa.
Nakula mimi.
Naweza jibu hiyo?
Haya, sema jisemee mwenyewe.
haya
Haya, turudi kwenye andiko sasa.
Naweza respond to that specific.
ni sawa.
Tutakuja kwako. Wewe umekuja na mpya.
Sasa ningependa kuendelea kusema hivi. Kwa hivyo mambo ya kula na kunywa na sheria hizo zote za kula na kunywa na kutofanya A, B, C, D na kadhalika zilikuwa katika Agano la Kale, kwa sababu hayo mambo yalikuwa kivuli ya Agano Jipya. Kwa sababu gani Mungu alete agano ingine kama kuna agano ambayo watu wangeweza shika na bila kuyavunja? Hakukuwa na sababu. Ndio sababu Mungu alifanya nini? Aliweza kuwaonyesha tu kivuli. Na ndio unaona hapa anasema kwamba damu ilikuwa njia mwanadamu angeweza kutambua kwamba dhambi zake zinaweza kufunikwa. Hiyo ndio sababu kulikuwa na hekalu. Ndio sababu kulikuwa na madhabahu. Madhabahu ambapo pembe nne hapo za madhabahu dhambi za watu zingeweza enda kufunikwa ndani yake. Na ilikuwa tu ni picha ya kile kiko wapi? Mbinguni. Na ndio unaona Biblia inasema kwamba pamoja na hayo yote walikuwa wakifanya. Nasoma sasa katika kitabu cha Waibrania 9. Pamoja na hayo yote, hayo kuchinja mbuzi, kufanya nini, hayangeweza kuondoa dhambi ya mwanadamu.
Kwa hivyo Mungu alikosea alipoambia wachinje.
Pardon?
Umesema damu isingeweza kuondoa dhambi ya mwanadamu. Aliyemwambia Musa na Haruni mwe mkichinja mwanakondoo kwa ajili ya kusamehewa dhambi ni nani?
Hayo mambo yalikuwa Mungu.
Nani alitoa? Kwa hivyo alitoa kitu feki ambacho kisingeweza kutekeleza matakwa yake.
Ndio nataka uweze kuelewa, wana wa Israeli walipokuwa wanatenda dhambi hawakujua hata dhambi kwanza ni dhambi. Unaelewa kwanza? Hawakujua hata dhambi ni dhambi. Hiyo ndio sababu Mungu alileta sheria. Unaelewa sasa? Ndio na Biblia inasema alipoleta amri, amri ikaanza kusaidia watu kujua, hey, kumbe kuiba ni dhambi. Hey, kumbe kuua ni dhambi. Unaona sasa? Sheria ilipokuja unakataa. Unakataa brother. Sheria inakufanya utambue dhambi kwa sababu sheria itakuonyesha kama wewe ni mwizi, itakwambia hey, usiibe. Kwa hivyo oh, kumbe sheria inanisaidia. But sheria haiwezi kukutakasa. Hiyo ndio shida mko nayo. Unafikiria kwa sababu nimeshika sheria mimi ni mkamilifu. Hapana, sheria haiwezi kusafisha. Hata leo sheria inasema usikojoe hapo. Lakini hiyo sheria haiwezi kufanya usikojoe pale. Kenye itakufanya usitende hilo jambo, ndio tunasema ndio hiyo nguvu ya Mungu iliyo ndani katika damu ya Yesu. Unaona? Kwa sababu Mungu alipoona dhambi ya wanadamu inazidi na akaangalia akasema, hapana, ninajua kwamba dhambi itaweza kuondolewa na dhabihu kikamilifu. Hakukuwa na njia yenye mtu yeyote ya jamii ya mwanadamu angeweza kuokoa mwanadamu. Hakukuwa, kwa sababu anasema hizo dhambi za ng'ombe walikuwa wanafanya mwaka huu, bado tena next year ni wenye dhambi tena wanafanya zingine, inarudiwa inarudiwa. Mungu akasema hapana, lazima kuwe na dhabihu kamilifu ambayo inaweza kuokoa watu. Na akasema basi mtakatifu tutampata wapi? Ako wapi mtu mtakatifu anaweza kuokoa hawa?
Maandiko kidogo, maandiko, soma maandiko.
Sikia, sikia wewe.
Story imekuwa nyingi, si ndio wasikilizaji?
Sikia. Ndio unaona Biblia inasema
Wanataka maandiko. Sio Biblia inasema, the Bible says, the Bible says, unatutolea pepo na nini bila maandiko. Hapa sio kanisani sasa. Toa maandiko.
Basi hata katika Agano la Kwanza waraka wa Ibrania 9:1.
Mwambie wanasoma wapi, wengine wananukuu.
Basi hata Agano la Kwanza lilikuwa za kawaida za ibada na patakatifu pake na pakidunia. Maana hema ingetengenezwa ile ya kwanza mliomokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia ya pili ile hema itoe patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu, sanduku lenye mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu ya makerubi na utukufu na ya kitikia vifuli kiti cha rehema. Nasoma 13 na ruka.
Unaruka vitu vizuri sana.
Haya, okay, tuendelee.
Usiruke tafadhali, usiruke.
Nisiruke. Asante kwa heshima yako.
Hapa kuna kitu kizuri unataka kuruka.
Kwa heshima yako. Ah, siwezi kuruka. Haya, yenye okay, naam, sawa.
Sawa, sawa.
Mstari wa 5 anasema, na juu yake makerubi ya utukufu yakitikia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani huingia peke yake mara moja tu kila mwaka, wala si pasipo damu. Huwezi ingia pasipo damu, atoayo kwa ajili yake nafsi yake na dhambi za kutojua ya hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kuingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Sikia, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, haikuwa imejidhihirishwa, ambayo ndiyo mfano wa wakati huo, wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka ya dhahabu zilitolewa.
Dhabihu, dhabihu.
Dhabihu zilitolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu aabudie. Ningeweza kusema kitu kwa sababu mimi ndio niko naongea. Unaona, dhabihu hizi hazingeweza kumkamilisha mtu. Ilikuwa inatolewa, lakini Mungu alijua kwamba haiwezi wafanya watakatifu milele, haingeweza wafanya wakuwa wasafi, haingeweza wafanya wakuwa wakamilifu, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Haleluya. Tuendelee. Haya, kwa kuwa ni
Ilikuwa sheria ya jinsi ya mwili tu, kama venye Waislamu wanashika, oh, unafuata tu hizo maamri. Ilikuwa ni kama hizo amri za kimwili tu, sio za kiroho.
sawa. Twende.
Sikia,
Wewe uko kwa roho wewe.
vyakula na vinywaji na kadhalika na vingine na kwingine.
We hapo alikuwa nakusubiri hapo.
Okay, sorry. Vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Kwingine, kwingine. Subiri sasa.
Anasema, si mimi ndio niko nasoma, nitakupea nafasi.
Subiri, subiri. Umeongea sana. Umeongea lakini tunataka kuhoji.
Anasema hizo zilikuanga, we mara osha miguu, fanya nini. Anasema hizo vitu havikukuwa, ilikuwa kabla haijadhihirishwa njia ya kweli ya kuingia patakatifu. Aendelea. Nimekupea nafasi.
Sasa hapa kwa kuwa sasa hayo yote uliyosoma wewe umetoa andiko mwenyewe. Ukashuka na watu wamekuwa tulivu.
Nilikuwa nataka kuruka 13 kwa kataa, ni sawa na bado sijafikia, tuendelee.
Subiri, subiri. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kuwa tulivu na kusikiliza maandiko. Sasa ikafika 10 ili iishe hii paragraph ndo tuanze story nyingine.
11 ndio
Ikasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya nini?
ya kimwili tu, hizo kuchinja na kutoa.
Kufanya nini?
Kwani ni nini? Si inaanzia hapa?
Hapa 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 hapa. Soma mstari wa 10.
Hapana. Anasema ngoja nikwambie, ukitaka kujua acha tuanzie 8.
Mstari wa 10.
Ukitaka kuelewa mstari wa 10 anzia 8.
Mstari wa 10.
Takuanzia 8.
Sasa ulikuwa umesoma.
Roho Mtakatifu, nasurudia. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirika bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali imesimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo dhamiri kumkamilisha mtu abudie, kwa kuwa ni sheria za jinsi za kimwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha tawadha miguu hizo na kutawadha miguu na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa
Ehe. Na nini? Na nini? We, imeandikwa hivyo. Imeandikwa hivyo jamani. Asante. Kwa hivyo kuna sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji. Si ni kweli?
na hizi zote.
Si ni kweli?
Kwani umekwamia hapo? Ni kweli.
Na kutawadha kwingine.
Na kutawadha kwingine kwingine
Asante. Kutawadha manake nini?
ni kuosha miguu, ni kuosha ama kujisafisha maybe.
Kuosha. Ha? Asante sana. Wewe kila chakula baadaye unafanya nini?
Naona mikono,
Baadaye chakula kimemaliza kazi, unaenda unajipumzisha pahali, unafanya nini?
nafanya nini?
Ukila umeshiba, baadaye kile chakula kimemaliza shughuli tumboni, unaenda unafanya nini?
Unanawa mikono, unaenda unapumzika, unaenda kwa choo. Okay, si atukikula unaenda kwa choo, wakati itafika wakati wake.
Asante. Asante.
Si atukikula unaenda choo.
Kwa hivyo kuna vyakula.
Unajua kuna vitu pia huwezi tuchukua kama watoto, ati nimeshamaliza kula naenda choo.
Nasema baadaye, nasema baadaye.
Haienda hivyo. Sema tu chakula, hiyo ni kawaida.
Baadaye kuna vyakula na vinywaji. Ukila vyakula haja kubwa utaenda.
Naam.
Ukinywa vinywaji,
Ni sawa, haja ndogo utaenda.
alafu hapa kuna kuosha kwingine.
Sawa.
Kuosha nini?
Sasa ndio nakuuliza swali. Hajasema chochote hapa.
Anasema kutawadha.
Imesema tu kuosha kwingine kwingine. Sasa tuendelee.
Kwingine wapi? Huko kwingine na kwingine ni wapi?
Wewe sasa hebu tuambie baada ya kula na kunywa.
Hiyo siwezi sasa, hiyo siwezi kusema ati hivyo ndivyo maana. Sawa. Wewe tuendelee.
Unaona eh?
Anasema unaosha tena.
Mshaelewa eh? Si mshaelewa? Kuosha. Yeye mwenyewe ametuambia kutawadha ni kuosha. Kwa hivyo ukila na kunywa na umeenda ile habari nyingine, lazima uoshe kwingine na kwingine. Hii ni lugha ya watu wazima hapa. Wengine naona kidogo labda watoto hawajalala.
Aha, sawa sawa, tuendelee.
Wewe vipi?
Haya, sawa.
Sawa, swali linakuja.
Hata mimi sina shida na kuosha. Hata ukiosha mara 10 ni nzuri. Tena naweza kuambia watu kuosha, ukienda kujisaidia ukijiosha na maji ni bora kuliko kutumia tishu. Na sina ubaya nayo.
Haleluya.
Kwa sababu gani? Hata wewe ukipanguza mtoto na tishu na ameshajipupulia amejichafua, huwezi msafisha vizuri na tishu kushinda maji.
Ni kweli. Yaani hapo tuko pamoja.
Kwa hivyo sina shida na hiyo, sina shida nayo.
Hapo tuko pamoja. Kwanza nipe 5.
Sina shida na kuosha.
Hapo tuko sawa.
Kuosha ni sawa, hiyo ni jambo la kawaida.
Kabisa kabisa.
It is scientifically proven ukiosha na maji uko sawa. Sawa sawa, twende.
Haya, sasa kuna kitu kimoja, nataka nikurudishe, nikupe maiki, nikurudishe kwenye line.
Sasa lakini Kristo
Sasa wewe fundisho lako unatupeleka kwa Yesu kwamba Yesu alikuja kubadilisha sheria ya zamani,
sasa ona sasa. Mimi sijaongea mambo ya sheria.
kwa sababu alisema hivi, sheria haziwezi kumtakasa mtu.
Nataka kuonyesha na nitakuonyesha. Sijafika hata kwa Yesu. Hata nimefika kwa Yesu kweli?
Hivyo ndivyo alivyosema. Si mimi naona kwenye unaelekea.
Si ningoje niende pale.
Ah, sawa, nenda.
Haya. Sasa anasema lakini Kristo, kumaanisha wakati neno lakini inakuja katika maandiko yoyote, ujue inabadilisha maana ya kwanza. Unaelewa? Wakati niko ninaongea nasema nataka usikize, utakuwa mwalimu mzuri.
Si ndo hapo tu.
Najua huyu leo anakuwa Mkristo huyu. Kwa sababu wakati alikuwa anasema hizo njia za kwanza hazingeweza hazikuwa zimedhihirishwa. So anakuja anasema lakini huyu, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si ya damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe. Kwa sababu nakubaliana na unapenda kuquote maandiko ya Waibrania, kubaliana kwamba Yesu alikuja kwa damu yake mwenyewe. Na Biblia inasema yeyote ambaye anakataa Yesu alikuja kwa mwili. Na nataka kupatia.
Kwani wewe unatembea na damu ya nani?
Ngoja, sikia. Anasema hiyo ni roho ya mpinga Kristo ambayo mliambiwa itakuja na ndio roho ya Islamu. Sasa ngoja tuendelee.
We hapo hapo, subiri, subiri. Usisingizia Waislamu. Maandiko yanasema anayekanusha ama anayekataa kwamba Yesu hakuja katika mwili, huyo ni nani?
Mwili ni nyinyi.
Sisi tunakubali alikuja kwenye mwili.
Ni kafiri, alikuja na akafa na kwa damu yake. Unakubali haya maandiko?
Nyinyi ndio mnatupatia mambo ya kiroho.
Swali, unakubali hii?
Ipi?
Lakini huyo Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, hema ya kimbinguni, basi si kwa damu ya okay.
Hakuna neno basi.
Wapi?
Najua wewe na tatizo lako unatiatia maneno ambayo hayapo.
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu kule mbinguni kwa damu yake mwenyewe na akatupatia ukombozi wa milele. Kwa hivyo tunaweza amini patakatifu pa patakatifu mbinguni.
Ati aliingia wapi? Ambapo ni wapi?
Sawa? Kwa sababu alikuwa anasema, ama ukitaka acha nikurudie, hii ni class, hujaelewa.
Niko sawa, niko sawa.
Haujaelewa, anasema
Sasa wakati anaingia ni kabla ya kuja duniani au baada ya kuondoka?
na nini?
Hapa patakatifu aliingia kabla ya kuja duniani au baada ya kuondoka duniani?
Sio baada ya kuondoka, nitakusaidia utaelewa.
Si ndo tusaidie?
Ndiyo, Yesu Kristo alipokufa hapa, alipokufa msalabani, unanielewa? Alipomwaga damu yake kwenye msalaba, Biblia inasema alienda kuzimu.
Andiko. Oh, alienda wapi?
Kuzimu.
Aha.
Alienda kule.
Ndo patakatifu huko kuzimu.
Ngoja sikia, akaenda akawafanya nini? Akawahubiria wale watu pia walikuwa kule ili waweze kuokolewa kwa injili moja. Na Biblia inasema pia alipofufuka alifanya nini? Alienda mpaka katika hema kuu iliyo mbinguni. Hii ndio maandiko inasema, si mimi. Na unaona anasema alienda kwa hema isiyofanywa kwa mikono ya wanadamu.
Okay.
Akaenda kufanya nini huko? Alienda kufunika dhambi zetu katika ile madhabahu.
Huko eh? Huko.
Vile kuhani alikuwa anafunika dhambi katika patakatifu pa patakatifu hapa duniani.
Kwa hivyo alikuwa anafunikia huko.
Kwa hivyo Biblia inasema hizo vitu, si ndio? Wewe uko namna gani?
Oh, sio msalabani. Unajua Wakristo wamekuwa wakituambia miaka yote kwamba msalabani ile damu ilimwagika pale ndio imeosha dhambi. Kumbe yeye ameenda huko akaingia patakatifu, sehemu nyingine huko ndani ndani huko ndo akaenda kufunika dhambi huko.
Akaingia patakatifu pa patakatifu. Aha, iko patakatifu pa patakatifu. Kuna hema Ya kimbinguni, kuna neema ya kiduniani.
Sasa hii ni mpya hii. Sasa hii ni mpya. Sasa wewe subiri kidogo. Hivi unajua kwamba Yesu ni Muislamu?
Ngoja nikwambie kitu moja kidogo, acha mambo sikia, ngoja kidogo.
Unajua kwamba Yesu ni Muislamu wewe?
Nataka kuonyesha hicho kitu.
Kwa nini unamsingizia Muislamu mwenzetu?
Biblia inasema dhambi za Yuda imeandikwa katika kalamu ya chuma kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao.
Waambie unasoma wapi?
Waibrania 17:1.
Hii ni Yeremia sio Waebrania.
Yeremia, sorry. Nisamehe hata kama nimesema kwa whatever, lakini si unaona niko penyewe.
Si ndio tunakukosoa?
Hii kitabu si ni yenu. Anasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi iliyochorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe nne za madhabahu.
Hii ni yenu sio yetu.
Wacha nirudie. Katika pembe za madhabahu zenu. Kwa hivyo dhambi huandikwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, dhambi huandikwa ndani ya kibao cha moyo wako. Sehemu ya pili, dhambi huandikwa ni katika madhabahu kule mbinguni. Kwa hivyo dhambi ambayo iko kwa moyo wako utaiondoa aje? Lazima uamini, ukubaliane na neno la Mungu.
Yesu anasema katika Marko 1:14, tubuni na kuiamini Injili.
Sasa hii ndio injili.
Nini maana ya kutubu?
Sasa injili, kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kugeuka.
Kugeuka aje?
Nitakuelezea, hebu songa.
Unajua ukiwaambia kugeuka, unaweza kuwa umeangalia huku ukageuka ukaelekea huku.
Kugeuka inamaanisha ulikuwa unaenda hivi. Kwa hivyo kutubu ni hivi. Nataka uweze kuelewa. Kutubu ni kugeuka, kumaanisha jambo moja. Wakati ulikuwa hauelewi njia hii. Kwa mfano hii ni njia inaenda Donholm, eh? Ukatubu ukageuka, unarudi kumbe Kayole ni huku, umegeuka. Kwa hivyo wakati umegeuka, wakati Biblia inasema conversion, inamaanisha umemwelewa Kristo na kwamba yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hivyo kutubu ni kuachana na kuweza kugeuka na kukubali Injili.
Subiri. Wakati Yesu anawaambia watu wanahubiri habari njema, anawaambia watu tubuni na kuamini Injili.
Tubuni.
Alikuwa amekufa
Geuke nani?
Yesu?
Wakati
Marko 1:14 Yesu anaambia watu, anahubiri habari njema akiwaambia tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Injili.
Hapo alikuwa amekufa.
Hakuwa amekufa.
Lakini anaambia watu wafanye nini?
Waamini Injili. Watubu na waamini Injili.
Kwa hivyo kabla history yote ya kifo, Yesu alikuwa anaambia watu wafanye nini?
Kwa hivyo Injili ni waweze kutubu.
Wakitubu alikuwa anasamehewa.
Ati hebu nirudie. Wakitubu, ukishatubu unasamehewa.
Barikiwe sana. Hii mambo ya kusomea damu, damu, damu.
Sasa ngoja sikia.
Hii damu kwani lita ngapi? Mpaka leo Wakenya bado mnang'ania damu.
Na ndio unaona, relax, relax, relax.
Okay.
Hata leo tunatubu bado. Na damu ya Yesu ilimwagika.
Subiri.
Unaelewa?
Na una dhambi?
Mimi sina dhambi. Kwa nini kuwe na dhambi na Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu?
Huna dhambi? Hebu nipe Yohana 1, Yohana wa kwanza.
Moja, Yohana kwanza moja inasema, nitakusomea na nitakujibu.
Umetusomea mengi. Yohana wa kwanza 1:8.
Yeah,
Maana kwanza moja.
Eti huna nini?
sina dhambi.
Mbona unaongea kwa sauti ndogo hapo?
Sina. Nitakuwa nayo namna gani? Na Yesu alikufa.
Haya, Yohana wa kwanza 1:8.
Piga mtoto wa mtu ngotoe una dhambi. Uko tu sawa.
Yohana kwanza 1:8 inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe wala kweli haimo.
1:8. Subiri pole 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 pole.
But sasa swali unaniuliza kama kwa hivyo wewe hakuna dhambi inaingia mbinguni.
Soma pole pole. Soma kwa sauti, soma kwa sauti alafu pole pole. Yaani kwa sauti kubwa taratibu. Tukisema
Tukisema, acha nianzie juu.
8, soma 8.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na wala kweli haimo ndani mwetu. Na tukiziungama, relax.
Na wewe twende pole pole, twende pole pole.
Hiyo ndio sababu unajua mtu akisema ati wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, soma 24 pia, lakini wanahesabiwa haki bure kwa njia ya neema iliyo katika Kristo Yesu.
Twende pole pole, twende pole pole. Haya.
Sasa huwezi kwamba wote wametenda dhambi, kufieni pale. Hapana, Biblia inaendelea hata inaposema kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya, lakini hapo mbele inasema nini? Hiyo ndio shida ya watu. Unatumia andiko moja na hiyo andiko bado inaendelea.
Mimi sijakata andiko, tutaendelea.
Haya, tuendelee na kuendelezea.
Lakini nataka uwaeleze hawa watu.
Inasema sikia, mtu ambaye ameziungama dhambi zake haziko.
Wewe umesema huna nini?
Biblia inasema tukisema hatuna dhambi, na kurudia pale, tukisema kwamba
Sawa, endelea. Lakini tukiungama yeye ni mwaminifu.
sikia, ningoje nimalize.
Sawa.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu.
Ndio. Ndio.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Ndio.
Kwa hivyo, ikiwa dhambi zako zimesafishwa, umeelewa vile amesema hapa, Na umeziungama na akazisafisha. Ziko tena?
Aha, ehe, hazipo.
Ziko tena. Dhambi zilizoungama ziko.
Hazipo.
Tuseme haziko.
Okay, sikiza, sikiza.
Basi nini mbaya na wewe?
Kumbe unaungama, niko sawa.
Nikikwambia yangu ishaenda.
Unaungama ndio ufanye nini?
Usamehewe.
Sasa
Unaungama ufanywe nini?
nataka uelewe kitu kimoja, nataka kukusaidia kwa hii andiko na utasaidia wengine. Ngoja nimwambie, kuna jambo mbili, kuna tofauti ya kuungama na kuna tofauti ya kutubu.
Na sikiza pole pole tu. Mike iko huku, mic iko huku.
Nataka kukufundisha leo. Unajua wewe hujui. Unaweza yote ni moja, si moja. Kutubu na kuungama ni vitu mbili tofauti. Kutubu ni kugeuka, inamaanisha wewe ni mwenye dhambi, eh? Mwenye dhambi ndiye anatubu, mtoto wa Mungu hawezi kutubu. Nataka uweze kuelewa hivyo. Mtoto wa Mungu anaungama. Nataka kupea tu mfano.
Subiri, huyo Mungu ana watoto kwanza, sijajua ni yupi, lakini tutakuja hapo. Hebu tufundishe kuungama ni nini, kutubu nini?
Na kutubu ni nini?
Na ukumbuke mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili.
Hiyo ndio nataka kukusaidia. Aha, ndio nataka, haina shida hiyo lugha hiyo, si hatuna shida na lugha. Tuna shida na neno. Kutubu ni kugeuka. Ulikuwa wa shetani, ulikuwa hujui ukweli, umejua damu ya Yesu imekusafisha, umekubali.
Mambo ya damu hapo hakuna.
Sasa damu hiyo ndio imani yetu.
Neno tubu, neno tubu.
Mimi nasema kulingana na imani yangu. Sasa kutubu ni kugeuka. Unaelewa? Lakini ni nani anatubu?
Kuungama, kuungama.
Swali ndio hiyo, ni nani anaweza tubu? Mwenye anatubu ni mwenye dhambi.
Kuungama.
Kuungama ni kukiri. Kukiri. Unajua, nataka kupea mfano leo.
Unakiri nini?
Nikupea mfano. Mtoto, nakupea tu mfano. Mtoto wako akikosea, anakosa kwa mtoto wako?
Anabaki ni wako.
Anabaki ni wako. La, kama mtoto amekosea na anakataa kukubali kwamba wewe nimevunja TV yako dadi, ama nimeharibu gari lako. Huyo mtoto unaona hiyo dhambi bado inabaki kwake, lakini bado ni mtoto wako. Watoto wa Mungu wakishatubu na wakakuwa watoto wake ama wakafanyika watoto wa Mungu, hawawezi kuwa tena wenye dhambi. Nataka uweze kuelewa. Hiyo ndio sababu lazima uweze kuelewa tofauti ya kutubu, kwa sababu ulitubu ukakubali na ukamfukua mtoto wa Mungu. Kile itatendeka ni kwamba utakuwa na uhusiano mbaya na babako kwa sababu umekataa kukiri makosa yako. Lakini ukikiri tunakuwa na ushirika. Kwa hivyo kukiri ni tofauti, kuungama ni tofauti. Maungamo ni watoto, ni mambo ya boma, ni baba na mtoto, watoto wake. Kwa hivyo hii andiko ni ya Wakristo.
Sawa, mimi nimevunja TV yako, nimevunja TV, nikakwambia nimevunja TV, nimeungama.
Wewe kama wewe uvunje TV yangu utalipa kwa sababu gani? Wewe si mtoto wangu. Utalipa.
Subiri, subiri. Na mfano, mimi ni mwanao, mfano.
Atalipa huyu.
Yesu kafundisha pia kwa mifano. Mfano mimi ni mwanao, nimevunja TV. Nimekwambia baba, TV yako hapo nimevunja, nikaondoka.
Hiyo tamwambia ni sawa. Usijali, tutanunua ingine.
Hapo nimeungama, eh?
Hiyo umeungama.
Nimetubu.
Kutubu hiyo sio kutubu. Hiyo sio kutubu.
Bas, kwa hivyo bado nina makosa ya kufanya nini?
Nini hiyo? Si ati ya kutubu, huwezi kutubu.
Vunja TV.
Nataka uweze kuelewa
Swali, tunarudi hapa. Ubatizo wa Yohana ulikuja kwa ajili ya nini?
ati
Ubatizo wa Yohana ambao mnatuhubiria kila siku. Umebatizwa?
sisi hata hatuwezi kuamini katika ubatizo wa Yohana kwa sababu Biblia inasema ubatizo wa Yohana, wacha nitumie maandiko.
Ulikuja kwa ajili gani?
Utasaidia, wacha nikusaidie. Unajua unauliza ubatizo wa Yohana. Wacha nikupee mfano tu katika kitabu cha inaitwa Acts. Acts inaitwa Acts 19. Nataka kupea hiyo verse 1. Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupitia katikati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa kadhaa huko. Akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Kamuuliza, basi mlibatizwa katika ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana, ambaye huyu mtu wangu anasema wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Na Paulo alipokwisha kwa jina la Yesu, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla ya hao walipata watume 12.
Swali langu
So ulikuwa unauliza swali,
nimekuuliza, umebatizwa?
nimebatizwa.
Ubatizo upi?
Ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, ubatizo ambao Paulo anafundisha kwa maji mengi.
Ulibatizwaje? Ulibatizwaje? Kwa maji eh?
Naam.
Asante sana. Twende kitabu.
Wewe unaamini katika ubatizo?
Ubatizo si umeandikwa?
Wewe unaamini?
Ubatizo.
Wewe unaamini?
Ubatizo huko naona mkibatizana.
Ndio nauliza.
Sinaona
Kuna ingine ya
hata mimi nilibatizwa. Subiri. Hata mimi ati ubatizo ni ngapi?
Unajua ubatizo ni mingi. Hata ingine ya kuchapwa, ingine ya kuruka moto. Kuna ubatizo ni we mingi sana.
Aya, sawa. We pastor, sikiza.
Mingi.
Wewe subiri kidogo. Ukiuliza swali kwa kwenye Qur'an tutakupa eh? Tutakupa, wala usijali. Maana hawa wamesema wanatuhubiria Biblia yao. Hii Biblia ndio tunataka hasa kuchambua. Ameniambia amebatizwa kupitia nini? Maji mengi. Sasa nilimuuliza swali kwa sababu gani Yohana alikuja akibatiza watu kwa ajili ya toba, ya ondoleo la nini?
Yohana alikuwa anahubiri kwa injili ya toba. Ngoja tumalize.
3:11 Mathayo. Tusome andiko.
Nataka tumalize. Nataka unielewe.
Tusome tu, tusome alafu ndio tuendelee. Maana hapa tunatoa vitu vya kichwa sasa. Twende kimaandiko.
Maana
Mathayo 3:11.
Nataka ngoja tuulize
amesoma ndugu yangu ama?
Alienda Matendo. Sasa mimi naenda kwa Yohana mwenyewe.
swali.
Yaani kuna
Alikuwa anauliza ubatizo wa Yohana.
Naweza ongea kidogo.
Njoo hapa. Njoo hapa.
We ni Moria, we mtaka.
Mimi si waria. Subiri.
wewe
Oh.
Mimi si waria.
hatujaleta ukabila hapa.
Sawa, si nasema wewe, nyi wote ni wa Mungu.
Halo.
Wewe na wewe nyi wote ni wa Mungu.
Huyu akachanganyisha.
Alafu uko kama koka.
Sisi tunajifunza hapa neno.
Siko saa hadi kali, si wote ni wa Mungu.
Kwa kweli kidogo kama koka.
Tunajifunza hapa neno la Mungu ndugu yangu.
Sasa wewe ulikuwa unauliza, unajua hakuna haja kutapatapa.
Hebu enda wewe enda wewe jipa shughuli.
Tusi njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku.
Jipa shughuli ndugu yangu. Ama usikie.
Si wote ni wa Mungu.
Usikilize.
Haya, sawa.
Haya, simama usikize. Simama usikize.
Ameshikisha huyo, ameshikisha, anasema nyinyi nyote ni wa Mungu. Swali, sitaki turukaruke.
Nyamaza usikize ndugu yangu.
Kidogo, kidogo.
Nyamaza usikize. Umesikia?
Wewe ni wa shetani.
Alafu kuna watu wanasema muguka ni halali. Sasa sijui.
Si halali.
Sasa
Si halali. Muguka si halali.
Wewe subiri.
Ni kama mboga, ni kama sukuma.
Sawa, sawa. Sawa, tutulie. Tutulie, tutulie.
Kitu ambayo si halali.
Tutulie, tutulie, tutulie.
Haya, tulia basi.
Bwana rafiki yangu, tunaendelea vizuri kabisa.
tunaendelea vizuri. Shida yenye iko pale,
Maana hapa tulitoka kwa damu ya mnyama tukapelekwa kwa damu ya Yesu, kwamba damu ya Yesu ndio inasamehe. Sasa mimi nikataka kujua huyu mtu amebatizwa, si ni kweli eh?
wewe ulikuwa unauliza kuhusu
Kwa sababu hawa watu mwe na msimamo, mnaokoka kwa kubatizwa au kwa kuamini Yesu, damu yake ni maji ama ni damu au ni msalaba au ni nini?
Ndio
Mbona hamna msimamo? Usiondoke. Njoo huku, njoo kwanza, njoo hapa, njoo karibu.
Hiyo ndo maana stress a couple of points.
hiyo nini imeangushwa pale?
Nilikuwa nataka tu tusomee andiko moja, tafadhali.
Sasa umeridhika katika haya tafsiri tumekupea? Ulikuwa unauliza swali.
Nani mwandishi wa Matendo? Nani mwandishi wa Matendo?
Sisi sasa na sasa ukifikia pale inamaanisha
Unajua unanipeleka baada hata ya Yesu kuja.
huyu ni Luka anajua, lakini nakuuliza
Na mimi nilikuuliza swali kuhusiana na nani? Yohana.
ndio nataka hapo.
Yohana alibatiza kutumia nini?
Anzia tu hapo. Alibatiza kutumia maji.
Na wewe umebatizwa kutumia nini?
Maji.
Ubatizo wa nani?
Ubatizo wa Yesu.
Ubatizo wa Yohana huo. Ndio
Na sasa anamuuliza swali. Ngoja, ngoja nataka aondoe iko fikira yake leo.
So unaona mtamaliza.
Kama na
Naweza stress on some few points.
mwambie tusomee Mathayo 3:11.
nataka
Ukisoma
sasa
Ngoja
Haya,
hilo.
niulize.
ndugu yangu.
sasa so
Yeye amesema
Ngoja.
Kuna maiki iko huko, maiki iko huko.
ninabatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Nataka kumuonyesha kuna ubatizo mbili, katika hii kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Anasema alikutana na wanafunzi wanabatizwa katika ubatizo wa Yohana na akauliza, mlipokea Roho Mtakatifu? Tukupokea. Akasema na ubatizo gani mlibatizwa? Ule wa Yohana. Akasema hiyo ubatizo tu ilikuwa inaandaa watu kwa ubatizo wa Yesu Kristo.
Swali ni je, ubatizo wa Yohana, Yohana alibatiza kutumia nini?
Yote inatumiwa na maji.
Yote ni maji eh?
Yote inatumika maji.
Nipe 3:11 Mathayo. Basi.
Tatu.
11 Mathayo. Alafu rafiki yangu njoo hapa karibu basi. Unajua huyu ni pastor lakini hataki kusema ni pastor.
Tuna shida jina na pasta na nini si nini. Ati Mathayo ngapi?
3:11.
Mathayo 3:11.
Na msikilize vizuri wale mnaorekodi kuandika.
Tuko hapa, tuko hapa. Kweli mimi nawabatiza kwa ajili kwa maji.
Nani huyo anazungumza?
Yohana.
Asante.
Kwa ajili ya toba, Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, ni Yesu, ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ambaye ni nani? Ndio.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Sio nini?
Sasa sikia, ndio nataka uweze kuelewa.
Sio nini? Sio nini?
Haijasema sio maji.
Sio nini?
Sasa hiyo ndio shida yako.
Sio nini?
Sio maji.
Hiyo ndio shida yako. Hiyo ndio shida yako.
Sio maji.
Kusaidia. Leo unakuwa Mkristo wewe. Leo unakuwa Mkristo.
Naweza ingia ni interject hapo.
Sawa sawa sawa. Haya.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Subiri kwanza, haya subiri, tulia hapo.
Haya. Sawa.
Tulia hapo.
So mambo ya tusome kwanza John chapter 8
Haya. Okay, point yako ni nini kwanza sasa? Maana naona umelalamika sana.
ya kwanza. So tutaanza ya kwanza ya kwamba
Ipi? Unajua wewe ulikuja na mambo ya dhambi.
ndio naanza.
Aendelee.
Acha basi ni summarize.
Umemleta hapa.
Ya kwanza ni ya kwamba Yesu Kristo, Isaiah 9:6, na tutaenda kwa hizo verses zote, inadhihirisha dhahiri shairi ya kwamba Yesu Kristo ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu.
Ni Mungu. Ndio. Kwa hivyo ni mmoja tu.
Sasa that's the revelation. And then at the Garden of Eden tuko na two types of seed, the seed of God and the seed of Satan.
The seed of yes.
Unaona, hao ndio wako doomed always. Unaona? Haya, the next thing ni ya kuhusu, so Yesu Kristo yeye ndiye aliumba dunia. Sawa?
Yesu ama Mungu aliumba dunia.
Yesu, that's why nawaambia it's a revelation, and that's why the Church of Jesus Christ is through revelation.
Biblia inasema vitu vyote viliumbwa kwa yeye. Ni sawa.
Mnaona? So soma chapter, and that's why, okay, tunaendelea na hiyo.
Uko sawa. Uko sawa.
Ndio maana ni Mungu peke yake ndiye angekuja dunia na damu yake.
Simruki.
Damu yake inatoa hiyo hamu ya kutenda dhambi. Hii damu yenye alikuwa anaongelea hapo initially, nilikuwa naenda nafanya usherati, nafanya nini, nakuja bado na narudia kufanya. So Yesu Kristo ni Mungu kamili, incomplete.
Amen. Na yeye ndiye jamii ya mwanadamu wa karibu.
Mnaona? And that's why damu yake peke yake ndio inaweza takasa. Na alizaliwa ye, baba ya Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu tutaenda hapo
Very true. You are right.
Yaani
niwadhihirishe kabisa.
Ukitaka tutadhihirisha.
waambie hivi, acha nishikie ndo ukitaka kufungua maandiko, nakushikia maiki. Ati baba Yesu ni nani?
Roho Mtakatifu.
Yaani sema baba wa Mungu ni?
Hapana, Yesu Kristo.
Simesema Yesu ni Mungu.
Haya, acha basi tukae hapo.
Yeah. Wacha akusaidie.
Umesema subiri, tu pole pole. Yesu subiri.
That's why can I explain myself? Unajua
Yesu ni nani?
Wacha aji explain. Mpe nafasi.
kuna ngoja ngoja ni so relax, relax, acha ni sawa, relax, relax.
Wewe tulia.
Kitu haya, kitu yenye nawaambia ni ya kwamba kitu yenye nawaambia ni ya kwamba kwa koti kuna na hizo arguments, unaona, there are some leading questions ndio arrive at a certain conclusion.
Huyu anajua kitu anasema. Huyu anajua kile Kenya anasema.
Hizo vitu tunajaribu kuavoid. Kitu ya kwanza na iko hapo kwa inasema without, I think ni hapo, is it Corinthians?
Without controversy.
Without controversy. Hapo ninaongelea about the revelation of Jesus Christ being God himself. So tulikuwa tunaabudu ule Mungu wa Musa, I am. Unaona, tutaenda hapo hadi kwa New Testament tuone Yesu Kristo akienda kushikwa, wakauliza, je, mnatafuta nani? Akasema, we are looking for Jesus Christ of Nazareth. Yesu Kristo akajibuaje? I am he. Kila mtu akasonga nyuma na akaanguka. Mnaona? Wakaamka, akauliza tena, je, mnatafuta nani? Akasema, tunatafuta Yesu Kristo. But I just told you I am he. Unaona? And that's why kwa John chapter 8 verse 23 anasema, if you don't believe that I am he, you shall surely die in your sins.
You will die on
Unaona? Kwa maana Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe.
Sawa, sawa.
And that is the true revelation.
Okay, hiyo ni imani yako.
Unaona? Na kitu ya kwanza ni Yesu Kristo. Na ndio tutaenda hapo, ndio tutaenda hapo.
Sasa ungoje tukuhoji kidogo. Unajua, sasa subiri uulizwe maswali.
Ndio nataka kumaliza. Ndio, ngoja tunaenda nikuexplain kwa nini wewe waamini na kwa nini mimi naamini, unaona?
Subiri uulizwe. Kuna kitu nataka kuelewa.
And that's why Yesu Kristo nataka naendelea, ngoja kidogo, naendelea.
Kuna kitu ona, usiogope. Wewe nasema Yesu ni Mungu.
So kitu ya kwanza, Yesu Kristo is omnipresent.
Sasa si ungoje uulizwe.
So mkisema Yesu Kristo sijui
Andiko, andiko,
Naweza ongea
ako amekufa.
andiko. Wewe unaongea sana, hauna maandiko.
Haya.
Umetuambia Yesu ni Mungu.
Ndio.
Yes.
Kuna Mungu wangapi unaoamini wewe?
Moja.
Asante. Na baba, subiri kidogo. Beshte, subiri hapo. Subiri. Na ukasema baba ya Yesu ni nani?
Roho Mtakatifu.
Ikiwa na maana baba ya Mungu ni nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Mungu wako ana baba, sawa?
Ndio. Yesu Kristo ndio baba mwenyewe. Unanielewa? Huyo baba Unaona?
Baba ya nani? Yesu ni baba ya nani?
Yesu ni baba.
Ya nani?
Isaiah 9:6 imesema
Sasa
Wewe
ataitwa nani?
subiri.
unakubali ya Isaya,
Kuitwa ina shida.
Isaiah 9:6. Unaona? That's why just a minute.
Kuitwa ina shida, anaitwa.
Acha basi ni there's some, just relax, relax, relax.
baba yangu yuko ndani yangu. Unaweza elewa hiyo. Hiyo itakupita, itakupita.
Relax tu, relax tu. Let me explain something.
Huwezi elewa. Ati baba yangu yuko ndani yangu.
And that's why Yesu Kristo, kidogo tu nimalizie, kidogo tu nimalizie.
Ni yale maneno nayaongea ni baba yangu aliye ndani yangu ananifanya niongee. Utaelewa aje? Ni mambo magumu.
Hiyo ndio maana, mnanisikia?
Sisi tunavyoelewa.
Hiyo ndio maana saa zile Yesu Kristo alitembea na wafuasi wake, lakini hawakuwa wanamjua. Aliuliza, je, wanafunzi, watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Unaona? Wengine wanasema oh, wengine wanasema Elijah,
Ati mwana wa nani?
Nani pale
mwana wa Adamu, Yesu Kristo mwenyewe.
Nani alijiita mwana wa Adamu? Barikiwe.
Unaona? Sasa akauliza, lakini mtu alipata ni Petro. Unaona?
akauliza, nyinyi mnasema, wewe unasema mimi ni nani?
Je, nyi mnasema mi ni nani? Akasema hivi, Kristo.
Petro akainuka akasema,
Unaona?
Mwana wa,
Mwana wa Mungu. Unaona? Na Yesu Kristo akasemaje? Aliye hai. Yesu Kristo akasemaje?
hebu Biblia kidogo kidogo kidogo.
That revelation,
sio
Bro,
kuna kitu nataka
wewe.
hebu shika
kupeleka.
Mpe tu nafasi.
shika shika. Shika.
Mpe nafasi amalize kenya anasema.
Kwa hivyo subiri. Kwa hivyo aliyepata jibu sahihi ni nani?
Petro.
16:23 Mathayo. Kidogo tu.
Ngojea, kwa nini hatuwezi kaenda?
Wewe tusome kidogo. Wewe wacha watu wasomewe.
Relax.
Verse tunaenda na maandiko, si ni kweli?
Ndio nataka kuambia. Mnajua naweza explain point yangu yote.
Soma ndo tuelewe.
Naweza explain point yangu yote tu.
Wacha asome.
Msini block block.
Uta explain.
Kuna reason nataka kuambia kwa nini tuna define
Mpatie amalize hoja yake.
Soma andiko, fungua andiko.
in terms of so Yesu Kristo,
Siwache amalize ndio afungue.
16:23.
Siwache amalize ndio.
Petro, Mathayo.
si ndio? Si ningemaliza tu point yangu.
Maliza kwanza.
Maliza point.
Naweza maliza point yangu.
Maliza.
Na hiyo ndio maana Yesu Kristo alisema si nyama wala damu ambayo imekufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni, ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye anajifunulia kwa watu wake ambao amechagua. Umeona sasa? Kwa hivyo Yesu Kristo kama hajakuchagua, hata niseme haya maneno, hao ndio naita the walking dead.
Hautaweza elewa.
They are alive but they are dead. Unaona?
Umemaliza?
Kwa sababu mambo ya Mungu yanafunuliwa na Roho.
Sawa.
It's through
Kwa hivyo subiri.
Bila Roho Mtakatifu utajua aje Biblia?
revelation, and that's why if Christ has not revealed to you, and how does he reveal that?
Sawa.
Yesu Kristo, tukienda hapo tunaona John 6, ndio namaliza.
Unahubiri sana.
Tukimaliza John 16 utaona Roho Mtakatifu, jina la Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo.
Hiyo ndio sababu.
Mnaona? And that's why ukibatizwa kwa maji, unaona,
Okay. Aha.
Tena anasema jina yangu, jina ulinionyesha nimewapea.
unabatizwa na Roho, utapokea, unatubu kwanza. Unaona ya kwanza unageuka.
Wewe umebatizwa
Naam.
ukiwa na miaka mingapi hivi?
I mean nimebatizwa sasa hata I think haijafika 1 year.
Okay.
Yeah.
Sasa tutakuja kwa ubatizo. Lakini aliyepata jibu sahihi wakati Yesu anauliza maswali ni nani?
Petro.
Soma andiko 16:23.
Sijamalizia hapo. Na Yesu Kristo. Sijafunga, ngoja.
Soma andiko. Soma andiko.
There's something nataka kusema.
Naomba unisomee andiko.
Na Yesu Kristo alisema hivi, ako amemaanisha Petro ndiye atakuwa the first pope venye Wakatoliki wanasemanga.
Hata mimi siko huko.
Hiyo iko sahihi, hiyo iko sahihi.
Tusomee.
Alisema through that revelation, ndio nasema through that revelation, ndio nasema through that revelation, ndio nataka kusema through that revelation atajenga kanisa lake.
Giza linakuja. Giza linakuja. Wacha asome mwenyewe. Huyu ana sauti nzuri. Nataka wasome wenyewe.
Kanisa la Yesu Kristo ni gani?
Haya.
Yesu Kristo anajifunua kwako.
Wacha tusikie, wacha
Unaona?
Sasa hiyo nyumba ndio anasema akageuka akamwambia 23 akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
tusikie. Haya, soma basi. 16:23. Petro ni nani?
Kwangu. Hapana, hapana.
Petro ni nani?
Hapana.
Roho, naam.
Si unaona sasa
Amina. Amina. Without proof, without fear of contract.
Hey, wakati tunakemea pepo ndani yako, si wewe, ni ile shetani.
Jesus, si wewe. Unaona?
Ile shetani yako, sio wewe.
Ah, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Sawa. Kwa hivyo ndani ya Petro kuna nini?
Umeona sasa?
Sikia. Pepo hata ako ndani yako wewe.
Ah, wewe subiri. Subiri.
Ndio tunataka kukemea.
Subiri.
Tunaikemea leo na maandiko.
Yesu alimwambia Petro, nenda nyuma yangu.
Shetani.
Huu kikwazo.
Kwa sababu ile wazo, ile idea ilikuwa ndani, ilikuwa na shetani
Huu kikwazo.
Amina.
asiende kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Amina.
Asante sana.
Yeah.
Kumbe Petro ametumika na nani hapo?
Ametumika hapo na shetani. Shetani ameingia
Kwa hivyo yeye kusema, yeye kumwambia Yesu wewe ni mwana wa Mungu, ametumika na nani?
And that's why mnaona kwa nini? Relaxini. Mnaona?
Yesu aliposema sasa.
Relax. Relax. Naweza ongea. Na hiyo ndio maana nilikuwa na insist nimalizie, lakini hataki nimalizie. Mnajua kwa nini?
Unajua unafanya kama tuko kanisani, unaongea bila kuulizwa.
Nimalizie. Nimalizie. Nataka kumaliza. Hapana, mimi nataka nimalizie kwa nini?
Hapa mpaka uulizwe.
Hakuwa amemaanisha Petro, alimaanisha revelation.
Marko 3:11.
Unaelewa? Yesu Kristo ndiye anajifunua. Petro alikuwa just an object.
We, subiri, subiri.
Mnanielewa?
Yes, maandiko yanasema hivi.
Anaweza jifungua kwako, atajifungua kwetu.
Maandiko yanasema hivi. Akamwambia nani?
Amemwambia Petro,
Akamwambia nani?
Nenda nyuma yangu shetani.
Petro.
nenda nyuma yangu shetani.
Nenda nyuma yangu. Nani?
Shetani.
Satan.
Nani anaitwa jina hapo?
Ni hiyo pepo ilikuwa ndani
Pepo iko ndani ya Petro.
Pepo. Nina.
Ambaye huyo mwenye pepo ndani yake anasema Yesu ni mwana wa nani?
Sio Petro.
Hapana.
wakati ametumika,
Au nielewi.
Soma andiko Marko.
wakati watu
Nielewi.
Subiri, subiri.
ametumika.
And that's why najaribu hii point
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Huyu mzee ana point.
Wewe unaitwa nani?
Wacha tupee mwingine aongee.
Mi naitwa Boniface.
Kidogo, subirini. Unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Hiyo
Boniface. Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Pia ni Mungu
ni Mungu. And that is the thing.
Ni roho pia?
na pia ni roho.
Asante sana.
na
3:11 Marko.
Marko 3:11 inasema, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
kiokoa kusaidia ndugu, kusaidia ndugu zako. Kushinda. Na unaona ndio
Pepo wachafu wanamwita Yesu nani?
Sababu wanajua ni Mungu.
Wanamwita nani?
Sababu wana
Wanamwita nani?
Yesu Kristo ambao ni Mungu.
Nani?
Ni Mungu.
Rudia tena, rudia.
Kwani hamtaki tu prove Yesu Kristo ni Mungu?
Marko 3:11. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Yes.
hata shetani anajua.
Ati subiri kidogo, naongea na huyu.
Hata wacha hivyo. Hata shetani anajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Nitakuja kwako, subiri.
Na hata akiona anatetemeka na kuanguka.
Eti
Wewe tu ndio hujui.
unapiga kelele, unapiga kelele. Unapiga kelele sasa. Eti pepo wachafu wanasema Yesu ni
Ni mwana wa Mungu ambao pia ni Mungu. Soma Yohana 1:1.
hapo hapo.
Soma hata mimi
Nilikuwa nafikiri wewe,
Hata hii
Yohana
subiri.
discussion tukitaka
1:1.
Nilikuwa nafikiri wewe ni mwelewa.
kumaliza, mwana si jina ya mtu, mwana baba si jina ya
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Si jina ya mtu,
mtu.
Soma
roho si
Nikisema baba, watu wangapi ni
Yohana, soma
jina ya mtu.
baba? Si tuko na mababa hapa.
Yohana 1:1.
Nikisema mwana, wewe si ni
Hizo zote ni titles.
Mnaongea kelele, sasa ni kelele ama ni kuongea?
mama mtu, lakini jina la
Naomba tuseme
Wewe nani?
Yesu
mmoja.
Sio
Kristo.
Sisi ndio tulikuwa
tulie.
Mungu anaitwa Yesu Kristo.
tunatawala, unaenda pale wengine tuachie tumalize.
Kila mmoja ana haki hapa ya kuuliza.
Mungu pia ni title.
Hapana.
Sasa ni kelele mnapiga.
Subiri. Unajua kutawala, wacha nikaribia hapa.
Sasa
Kutawala ni kanisani, unafungua kanisa, alafu ukiweka picha yako pale na ya wife.
si hatufanyi hizo vitu.
Hapo hatuwezi kutawala sisi.
Hizo ni
Hapo tunakuja tunatii, tunakusikiliza. Ukitupa maiki sawa, lakini hapa tuko mjadala. Watu kila mmoja apate kuuliza swali ama kuulizwa.
Lakini mnatupotosha kwa mjadala, mnatupotosha.
Subiri, ngoja kwanza.
tukienda tukitaka
Hivi, hebu ngoja kwanza.
Ana
kukuelekeza
Subiri,
explain kwa nini
unatoroka.
subiri.
Hata hakuna hoja moja
unajaribu kumfanya useme Yesu Kristo ni
Ngoja kwanza.
umeshinda hapa, hata moja.
Mungu. Hiyo ni conclusion without controversy.
Subiri, subiri kidogo. Wewe
Imesema kwa Biblia takatifu
my friend,
Asome pia
ya kwamba
lakini huyu naye asikii huyu.
Yohana.
Mungu alikuwa revealed.
Huyu akianza kuongea hata ana breki.
Simwache ongee.
Subiri kidogo. So subiri, ukiambiwa subiri, kuwa mpole.
Asome pia Yohana 1:1.
Moja moja. In the beginning was the Word, and the
Kuwa mpole.
Word and word in
Word was God,
Aya, si muongee
God and
and
God and
pole pole.
the Word was God, and the world was made by him.
God.
him. Yeah.
Jesus Christ ndiye aliumba. Ndio nilikuwa na explain
Yeah.
Subiri, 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 subiri.
ya mtu pale.
Unajua unahubiri na hawa watu wanataka kufundishwa.
Haya, mwambie
Hapana,
Subiri.
afundishe sasa, mwambie
Haya.
it's through revelation.
endelee kufundisha.
The
It's
Sikiza, sikiza.
Word, Yesu Kristo ndio maana alisema when the word nikitupa hivyo, if it is the intended seed, unaona the seed of Abel itaipokea. Wengine ulisikia inaanguka hapa na furahia na inaenda. And that's why nikihubiri mimi sitaki kuwafunza.
We, subiri. Wewe.
Yesu Kristo ndio alisema no one comes to the Father unless the Father draws him.
yeah.
Unaona? So ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye anakuvuta kwake, anajifunua na unamwamini.
Alafu ukipewa andiko hasomi, shida yako ni hiyo. Shika unisaidie andiko hapa, shika.
Unataka uprove hiyo nini?
Nisomee John 20:17. Unajua huyu ametuambia Yesu ndiye Roho Mtakatifu na Yesu ndiye Baba.
Ni prove hiyo?
Nisomee 20:17.
Si ndio nataka ni prove hiyo.
Mwambie akuthibitishie.
Si unisomee kwanza.
Nithibitishe ya kwamba Yesu Kristo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wacha akusaidie na andiko bro. Na simsomei kwanza.
Si ndio tunaanza? Haya, tunaanza
Soma kwanza.
Wewe toa andiko yenye unajua inathibitisha hiyo.
Isaiah 9:6. Sawa.
Ona. Ona
Alafu
Msomee yake kwanza.
kidogo my friend, mbona uelewi?
Usome yenye umeambiwa.
John 20:17, alafu nao utanitolea yako 9:6, alafu tuichambue.
Soma yako.
Wewe unataka tu watu wa kuamini na kukuelewa bila maandiko. John 20:17 tusomee. Eti Yesu ni Baba, Yesu ni Roho.
Huwezi elewa hiyo. Hiyo.
hawezi, it's through revelation.
Mbona nisielewe? Kwani mimi ni punguani?
It's through and that's why Mungu alisema hivyo.
Si unihubirie mpaka nielewe.
Sasa
Alijireveal.
Soma andiko, soma andiko.
Sadducees walikuwa wanajifanya anajua.
Soma kwanza.
vitu ya roho huwezi elewa na mwili.
Wasadukayo walikuwa wanajifanya anajua. Na Yesu Kristo amejifunua.
Wewe mwenyewe uko kwenye mwili, subiri hapo, nitakupa andiko.
Nianzie wapi?
Yohana 20:17.
2017.
Huyo Yesu wako sasa anazungumza hapo.
Huo ni Mungu.
Oh, ni Mungu eh? Asante. Ati ni nani?
Mungu. Yesu akamwambia
Sema Mungu akamwambia.
Haijaandikwa hivyo.
Mungu, si Mungu.
Ameniambia ni Mungu.
Nimeexplain kwa nini Yesu ni Mungu, nikasema
Si ni kweli? Nimemwambia ni nani mimi?
Ni Yesu, ni Mungu.
Akasema ni nani? Alafu wewe mbona unanionea?
Mwana ni
Si mnaona ananionea huyu?
Tuende step by step.
We, nani? My friend, subiri. Yaani hata hawa wanakushangaa. Nimekwambia Yesu anaongea kusema huyo ni Mungu. Sasa wewe ukasoma tena Yesu. Nikakwambia vile ulivyomuita Mungu, muite Mungu.
Mungu ni title, Mungu ni title, jina ya Mungu ni Yesu Kristo.
Ah, sawa, soma, soma. Ah, soma andiko, soma andiko, soma andiko.
Mnanielewa? Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Nani huyo anaongea?
Yesu Kristo mwenyewe.
Ambaye ni nani?
Yeye ndio Baba wa milele. Mnanielewa?
Hapa, hapa.
Ni explain kwa nini lazima kupaa mbinguni.
Oh.
Wewe, there's so much that tunaweza unpack.
We. Huyu ni wa wapi huyu, my friend? Hapo.
Can I unpack to you?
Andiko hilo.
Nakuelewa kitu najaribu kufanya, ndio najaribu kuexplainia.
Si ndio unielewe, unieleweshe hapo.
Can I explain to you? Yesu Kristo ndiye Baba, Yesu Kristo ndiye Mwana, Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio maana Matthew 28 ilikuwa inasema, and then spread the gospel and baptize each and everyone who will believe in the name of the Father, Son and the Holy Spirit.
Mwanzo wapeleke mwanzo kwanza.
Lakini Acts ikianza hapo, relax. Acts ikianza anaambia subirini, subirini.
Lakini akamwambia mngojee tena Yerusalemu.
Oya.
Sasa Roho Mtakatifu akawajaza akasema hiyo jina ni gani? Ya Baba ni Yesu, ya Mwana ni, na that's why ni iko kwa Acts chapter 2 verse 18.
Sikia. My friend, subiri.
Be baptized all of you in the name of Jesus Christ, not the
Sikiza, nisikize.
Na akasema hivi
Father, Son and the Holy Spirit.
Nisikize.
And that's
2:38 pia akasema,
Hawa watu ona,
why tunasema hizo ni
endelea.
simu wapole.
titles. Wewe unajaribu kutupeleka huku na we are,
Andiko nimetoa.
Na 2:38 anasema mtu yeyote atakayemjia Bwana lazima abatizwe katika jina
Subiri.
katika Yesu Kristo, na hiyo
la Yesu Kristo.
Subiri.
ndio kumwagika kwa
Akasema wote mpaka mwisho.
Sio subiri, sio subiri basi.
damu. Bila damu wingi.
Simsubiri. Simwambia hawa watu wasubiri kidogo.
Acts 2:38.
Andiko tumetoa andiko.
Acts 2:38 hivyo ndio mtu anakuwa Mkristo. Si mko mnauliza mtu anakuwa Mkristo aje?
Andiko, sikiza, nisikize.
Acts 2:38. Mnaona? The revealed, mnaona venye Petro alirevealiwa the word.
Nisikize. Nisikize.
Venye Petro alirevealiwa the word, hivyo ndio it's through revelation.
Oya.
Tukisoma hivi tuseme, oh, Yesu Kristo ni Baba, Yesu Kristo ni Mwana.
Oya. Oya. Oya.
Kuja kesho mchana.
Subiri.
Kuja mchana.
Naona hakuna hata hoja moja umefaulu.
Niko around the whole week.
Subiri, subiri.
Niko around the whole week.
Utakuwa Mkristo wewe, niko
Ah,
I'm
na ukweli.
sawa.
around the whole week.
Sasa subiri basi, mnapiga kelele. Hapa sio kule mnatishia watu kanisani.
Mr.
Subiri.
Hatutishi mtu. Kanisani
Mnaongea kwa sauti kali.
Ni neno.
wanatisha watu.
In the beginning was the word.
Hiyo subiri kwa mpole, subiri.
Yesu Kristo ndio neno.
Ili andiko limesomwa hapa, hataki tulisome.
Huyu ni Yesu Kristo ndio tunaongea. Huyu ni Yesu Kristo.
Subiri, sio subiri basi.
Hii Biblia yote ni Yesu Kristo.
Okay, sawa.
He is the word of God.
Yesu 20:17 anasema naenda kwa nani?
Kwa Baba.
Baba ni nani?
Yeye Yesu Kristo. Baba ni title.
Haya.
Okay, explain hiki vizuri muelewe.
Sawa, sawa. Sawa, sawa, tuendelee, tuendelee.
Ni explain muelewe kwa nini
Unajua ukiweza kuelewa, ngoja
Sawa, tumeelewa.
wewe ni baba ya mtu, si ndio?
ukiweza kuelewa.
Wewe ni mwana wa mtoto wa babako, si ndio? Babako si ako na babake, mnanielewa? Lakini wewe ni jina lako yenye ulipewa, unaona? Yesu Kristo ndiye jina ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Swali ni hivi, hujanielewa. Naenda kwa baba yangu. Baba ni nani?
The Spirit of God himself.
Baba, eh?
Huyo Roho Mtakatifu ambaye ni baba ya Yesu Kristo.
Alikuambia baba yetu ni roho.
Sasa si jibu polepole.
Mnanielewa?
Jibu kidogo tuele, unieleweshe mimi mwanafunzi wako sasa.
Si ndio tunaenda polepole. Ah ah. Okay, acha basi nikuexplainie kitu.
Sikiza, sikize. Kwa Mungu, kwa baba yangu.
Neno la Mungu, nikipata hiyo verse ndakuexplainia.
Sikiza.
I cannot explain to you unless you believe.
Na anasema mimi na baba ni moja.
The Father is the one who brings.
Umeipata hiyo?
So Mungu kama hata nikufunze.
Umeipata hiyo? Unaipata?
Hiyo hakuna, hiyo ya moja.
Ati hakuna. Hakuna kwa Biblia nikutolee.
Sikiza, sikiza. Sikiza.
Unaamini hakuna?
Ngoja, ngoja. Ati mimi na sio moja.
Na baba ni moja. Na unaamini kwa andiko?
Inasema umoja, sio moja.
Fungua. Unless umebadilisha maandiko.
Kuna tofauti ya moja na umoja.
Inasema haya.
Anasema mimi na baba ni moja.
Mnanielewa kwa nini hamwezi? Mnanielewa? Mungu hajulikani through
Sasa wewe tumekuelewa.
Semi umoja, umoja.
we are preaching the word and then the God is
Wewe tumekuelewa.
My father are one.
the one who
Kanisani kwenu ni wapi tuje utuhubirie?
Asemi we are
Mimi sina kanisa mimi.
Tumekuelewa. Nakubali tumekuelewa.
End of Time Ministries utaiangalia. Me, I'm not here to bring any
Tumekuelewa. Tumekuelewa.
sisi hatujengi
agenda.
Mimi
dini
Jesus Christ is the word.
nimekuelewa. Haya, subiri.
Yende kanisa lake ni yoyote ambaye amemrevealia the word.
Shika. Shika. Shika.
The holy word of God.
Toa andiko. Mimi na ubarikiwe sana na mimi nimekuelewa sana.
Mbarikiwe na Bwana Yesu Kristo. Amina. Mtakuwa hapa
Mungu akipenda kesho.
kesho.
Saa ngapi?
And I make time.
Masaa tu ya saa 10 Mungu akijalia.
Tutakuja. Imekuwa usiku.
Bwana Yesu Kristo abariki.
Kwa hivyo Mungu akipenda tukutane tena.
Tutakuja kesho.
Nashukuru sana.
Yesu akusaidia kutokea hata kwa ndoto usiku, akusaidia kufunulia ukweli zaidi.
Subiri, subiri, subiri. Wewe njoo hapa wewe. Subiri.
Kesho ukikuja at least umuone.
Haya. Haya.
Sasa si ngoja utuombee basi mpaka ufunge mkutano na maombi.
Akuhurumie.
Haya, kwa wale ambao labda ni mara ya kwanza tunakutana, ukienda pale YouTube kuna channel inaitwa Straight Path Dawah. Straight Path Dawah. Haya mambo yote na kwingineko utayakuta pale.
Wewe kijana wangu ameenda.
Sasa huyu pastor, huyu ni pastor huyu, na akitupatia nafasi ya kwenda kanisani pia tutaenda kuwahubiria huko.
Yule alikuwa
Lakini hapa ukija toa maandiko. Ukisema mbuzi kala mkeka, andiko. Kuku kala mahindi, andiko. Na ungoje uulizwe.
acha tu.
Na nashukuru sana kwa kunisikiliza, na vile vile tuweze kudumisha amani na kupendana, na mambo yataenda tu vizuri tu, sio mambo ya oh, Waislamu lazima mumwamini Yesu. Usilazimisha watu imani. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.